Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi inayoitwa Usinililie Mimi. Simulizi hii utaipata yote kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi basi tumekwisha imaliza kupitia SMix app inayopatikana Google Play Store. Ipakue kisha uendelee kufaidi simulizi mbalimbali kutoka hapa Simulizi Mix. Ninayekusimulia naitwa Anko J. Karibu. Ghafla Maria alifungua kinywa chake, japo ilikuwa kwa shida sana. Alianza kuzungumza huku akisindikizwa na machozi ambayo yalikuwa yakimchuruzika.
Mamangu, usilie. Usilie mama. Mwanao nimekosea sana. Sikujua kama dunia tunapita, nikaona mimi nitaishi milele. Nikajivika ngozi ya kondoo, kumbe ndani nilikuwa mbwa mwitu. Niliona mali za marehemu babangu ndio kila kitu. Nikasahau ya kwamba ni bora utu kuliko mali. Nilijawa na kiburi, dharau na hata majigambo pia. Lakini leo nayazungumza haya nikiwa siwezi hata kujigeuza mama. Mamangu mzazi, nashukuru sana kwa upendo uliokuwa nao kwangu na hata huu unaoendelea kuonyesha mpaka wakati huu nikiwa hapa kitandani. Mama, kifo ni haki yangu. Siwezi kupona tena. Kinywa changu ni kichungu sana. Miguu yangu inawaka moto, niko tayari waikati, najiona sina thamani kabisa katika ulimwengu. Mamangu, sioni vyema kama nitakufa na siri nzito iliyoko ndani nafsi yangu. Kiburi changu kimegeuka kwa kaburi langu. Maringo yangu yamegeuka kuwa harufu mbaya inayonitoka. Mabinti wenzangu, najua mlinichukia sana. Naombeni mnisamehe nami. Nami ni binadamu, hakuna aijuaye kesho yake. Nasema hakuna aliyekamilika katika dunia hii. Leo miguu yangu imeoza, haitoshi, bado inatoa wadudu wadogo wadogo inayafunza. Dunia, umenipa adhabu kubwa sana, nimeshindwa kuivumilia. Mamangu usilie, nyamaza mama. Yote haya niliyataka mwenyewe, acha maumivu yawe juu yangu.
Maria hakuweza kuzungumza tena, ila aliendelea kulia akidai ya kwamba miguu yake inauma. Tumbo nalo lilizidi kuvimba, akawa anatisha kiukweli. Hata kumtazama utamwonea huruma. Wauguzi wenyewe walishangaa, hawakuwahi kuona mgonjwa anabadilika na kuwa katika hali kama ile alionayo Maria. Mama Ana alichukua kipande cha kanga, alianza kumfuta Maria machozi, huku akiwa anamwambia mwanae kwamba Maria binti yangu, Maria mwanangu uliyebakia,
mama yako nitalia mpaka lini? Au nitalia mpaka siku nakufa? Au nitalia mpaka ndege wa angani waje kunibembeleza? Nimechoka mwanangu, nimechoka mwanangu. Nimezungumza sana mpaka nahisi kumkosea Mungu. Hata Ayubu aliteseka sana, ila kwako wewe binti yangu nimeshindwa kuvumilia kuyatazama mateso yako unayopitia, mpendwa wangu. Mwanangu Maria, niko tayari kuuza kila kitu kwa ajili ya kuokoa uhai wako. Hata nyumba nitauza, na kama nikilala nje nitavumilia. Mimi ndiye mama yako, hauna mama mwingine zaidi yangu.
Wakati Mama Ana akiendelea kuyazungumza maneno hayo, ghafla alishangaa kumwona mwanae Maria akiwa anavuta pumzi zake kwa shida. Wakati Mama Ana akiwa bado anashangaa tukio lile, alisikia sauti ya Maria ikimwita na kumwambia,
"Kwa heri mamangu, kwa heri mamangu, nyakati zangu za roho kutengana na mwili zimewadia. Nasikitika sana mama, na kuacha peke yako, na kuacha ukiwa na majonzi milele. Jamani mamangu, binti yako nimeondoka bado mapema sana. Jamani mama, nilitamani nimuombe rehema msamaha, ila sijui kama nitaonana naye nikiwa bado hai. Maskini ya Mungu, nakufa Maria mimi."
Ghafla Maria alianza kutokwa na damu puani pamoja na masikioni. Ndipo alipomwangalia mama yake.
Mama, Nisikilize kwa makini mwanao, nikueleze ukweli ambao haukuwahi kujua. Kumbuka ile hirizi ulioikuta chumbani kwa Rehema, ni mimi ndiye nilienda kwa mganga kwa lengo la kumuua Rehema. Ila kitendo cha wewe mama kuitupa hirizi hiyo chooni ndio ukawa mwanzo wa safari yangu ya mateso. Na kwa bahati mbaya mganga mwenyewe amefariki tayari. Jamani mama, kwa heri. Mwanao nimevuna nilichokipanda. Asante mamangu. Ipo siku tutaonana.
Baada ya Maria kumaliza kuzungumza maneno hayo, aliyefumba macho yake akawa amefariki tayari. Mama Ana hakuamini kabisa kwamba mwanaye akafariki. Alianza kumtikisa kwa nguvu huku akimwita,
"Mwanangu, mwanangu Maria, hebu amka jamani. Hatukukubaliana hivyo mwanangu. Usifanye hivyo mama, usifanye hivyo Maria. Fumbo macho yako nitazame jinsi machozi yanavyonibubujika mwanangu. Na nani atanizika mimi jamani kama wanangu wote mnatangulia mbele za haki? Maria, Maria mwanangu. Kwa hiyo hata sauti yako umeisahau jamani? Hebu amka basi. Turudi nyumbani mwanangu. Mbona umepotea ghafla? Ah, maskini. Mimi nimekosea nini katika ulimwengu jamani? Maria, kwani ulipenda mambo ya kishirikina? Dunia imeamua kumchukua mwanangu pekee kweli jamani. Ah.
Wakati Mama Ana akiwa anaendelea kulia huku akiwa anamtikisa mwanae Maria, ndipo wauguzi walikuja wakiwa na kitanda chenye magurudumu, wakauchukua mwili wa Maria na kuanza kusukuma kitanda kile kuelekea chumba cha kuhifadhia maiti. Kitendo hicho kilimfanya Mama Ana azidi kulia na kuanza kuwakimbilia wauguzi wale huku akiwa anaita jina la mwanae.
Maria, Maria mwanangu, wauguzi mnampeleka wapi mwanangu? Msiende kumweka huko kwenye jokofu, anaweza akasikia kilio changu. Amka. Nisikilizeni jamani wauguzi, naombeni mniamshie mwanangu, ndiye tu niliyebaki naye. Naomba chonde chonde mnirudishie mwanangu. Ah, Maria wewe binti yangu hivi wewe unaisindikizwa taratibu kuelekea chumba cha kuhifadhia maiti, uzao wangu wote unaenda kufukiwa mavumbini. Ah.
Wauguzi ilibidi wamshike Mama Ana mkono, wakamtuliza huku akimsihi anyamaze ili aende akaone mahali mwili wa binti yake ulipohifadhiwa. Kikweli Mama Ana hakuweza kunyamaza kabisa, aliendelea kulia huku akiibua taharuki kubwa pale hospitalini. Hatimaye mwili wa Maria ulifikishwa katika chumba kile cha kuhifadhia maiti. Kitendo cha mwili wa Maria kuwekwa ndani ya jokofu, Mama Ana alishindwa kushuhudia tukio lile. Machungu yalizidi kuuchoma moyo wake. Mama Ana alidondoka chini akawa amepoteza fahamu. Taarifa za msiba Marina zilikuwa tayari zimeshafika kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu kabisa wa Mama Ana, na pia picha nyingi zikawa zimeshasambazwa katika mitandao ya kijamii, huku zikiwa zimepambwa na maandishi yaliyosomeka kwamba RIP Maria, tulikupenda ila Mwenyezi Mungu kakupenda zaidi. Kutokana na taarifa hizo kuenea, ilipelekea watu kujitokeza kwa wingi nyumbani kwa Mama Ana na kuanza kuyaweka safi mazingira. Nyuso za huzuni ndizo zilizotawala wakati huo. Kila mtu alikuwa kimya akizungumza na nafsi yake juu ya umauti. Taratibu za mazishi ya Maria zilikuwa zimekamilika. Ndugu walikubaliana ya kwamba waende wakamzike kijijini kwao, wilaya ya Magu. Safari ilianza. Hakika ilikuwa ni msafara mrefu sana wa magari yaliyokuwa yamewasha taa mchana kweupe. Ukarimu wa Mama Ana ndio uliowafanya watu wajitokeze kwa wingi kumsindikiza Maria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Vijana waliokuwa wamepanda kwenye gari aina ya Fuso walisikika wakiimba nyimbo za majonzi sana. Hasa hasa walikuwa wakipaza sauti juu ya kwamba parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda. Baadhi ya vijana hawakuweza kuzuia hisia zao, waliyaruhusu machozi yawabubujike, angalau machungu walionayo ndani ya mioyo yao yaweze kupungua. Hakika kifo hakiepukiki, lakini anapofariki kijana mdogo ambaye bado hajatimiza ndoto zake inauma sana. Kila tulitazamapo jeneza tukumbuke kwamba kifo kipo, msikilizaji, Leo utaitwa fulani, ila baada ya sekunde kadhaa unaweza ukapachikwa jina la marehemu. Kiburi na majigambo havitakufikisha popote pale, bali vitakuachia simanzi, majonzi na maumivu milele. Tenda wema kadri uwezavyo, saidia wajane, saidia yatima, saidia walemavu, saidia wafungwa, ukitambua ya kwamba hazina yako ni kubwa sana mbinguni kwa Baba. Naam, hatimaye msafara uliokuwa umebeba mwili wa Marina uliwasili wilayani Magu. Ulipokelewa na vilio vya kwikwi vilivyoambatana na simanzi isiyoweza kuelezeka. Sio wakubwa wala watoto, bali wote machozi yalikuwa yakibubujika. Kutokana na mwili huo kuharibika, ilibidi taratibu za mazishi zianze mara moja. Ila ghafla ilisikika sauti ya kijana mmoja akiwa analia. Kumbe alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Maria. Kijana huyo alishindwa kuzizuia hisia zake, akawa analia tu huku akiwa anazungumza kwamba, Maria, Maria wangu wewe, kwa nini kifo kimekuwa na siri nzito kiasi hicho? Ah, Maria wangu umeondoka pasipo kuniaga. Jamani, juzi tu nimekutambulisha nyumbani kwetu, mama yangu akafurahi sana. Eti leo anashuhudia mwili wako ukiwa ndani ya jeneza. Maria, amka basi, nami nahitaji pendo lako Maria. Kwa nini lakini umeondoka? Kifo akikupenda kuona tunaonana. Maria, amka basi, nimekuletea zawadi Maria wangu. Wewe ndiye uliyekuwa chaguo langu Maria. Ulinikubali pamoja na umaskini wangu, ukazikumbatia shida zangu Maria, na kunifanya niwe mwenye furaha muda wote. Amka Maria. Kijana huyo alizidi kusogea mbele akilishika jeneza, akaanza kuzungumza huku akiwa analia. Jamani Maria, hebu amka uniambie ulipatwa na nini? Amka basi unieleze nani aliyekupa mateso hayo. Maria, nilikupenda sana. Jamani dunia, niamshie Maria wangu japo anikumbatie na kumwambia bado nampenda, niko tayari kuishi naye. Maria wangu umeteseka sana. Tazama leo uso wako upole umeharibika kabisa. Na kwamba amka japo nitazame jinsi ninavyokulilia. Uso wangu umegeuka bahari ya machozi Maria. Maria, nakuomba kwa mara ya mwisho amka uje unishike mkono ili tuzike wote. Yaani Maria, sijui kama atatokea mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama wewe Maria wangu uliyelala ndani ya jeneza. Naumia sana, naumia sana. Pumzika kwa amani Maria wangu. Ipo siku tutaonana, kisha utanieleza ulipatwa na nini mpaka kufa kwa mateso kiasi hicho.
Hatimaye kijana huyo walimshika wakamsogeza pembeni. Walijaribu kumtuliza, lakini haikuwa kazi nyepesi. Ikabidi wamwache aendelee kulia mpaka pale atakaponyamaza. Nyimbo za huzuni ziliendelea kutawala huku machozi nayo yakiendelea kububujika watu walioguswa na msiba huo. Nafsi za binadamu, msikilizaji, zimejawa na uoga pindi wafikiriapo kifo. Kwa yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke na kisha kuvuta pumzi hii tuliyopewa bure na Baba mbinguni, basi kifo kwake ni lazima. Mtumainie yule aliyetuumba kwa mfano wake. Tabasamu muda wote ukijua kwamba nyakati zaja ambazo hutoweza kufungua tena kinywa chako, bali utakuwa umetulia tuli ukisubiri kupumzishwa kwenye makao yako ya milele. Hatimaye ulifika wasaa wa kwenda kutoa heshima za mwisho. Watu walikuwa wakipita mbele ya jeneza la Maria, huku wengine wakifanya ishara ya msalaba. Kimya kilitawala kwa wakati huo, ila kwa mbali zilisikika sauti za watu wakiwa wanaimba nyimbo za maombolezo. Ilifika zamu ya Mama Ana kwenda kutoa heshima za mwisho mbele ya jeneza lililowekwa mwili wa mwanae Maria. Mama Ana alikuwa analia tu muda wote. Alishikwa na wanawake wenzake, kwani hata nguvu za kutembea hakuwa nazo tena. Alivyofika mbele na kuiona sura ya mwanae Maria akiwa ndani ya jeneza, Mama Ana alipaza sauti,
Mwanangu Maria, hivi ni wewe uliyelala ndani ya jeneza mwanangu? Tabasamu lako la kuvutia na umbo lako zuri umepumzika navyo ndani ya jeneza. Maria jamani, hebu ona ulivyopoa, viungo vyako havitikisiki tena. Macho yako yamefumba mwanangu. Hakika umeniacha mpendwa wangu. Ah, leo unaondoka peke yako mwanangu. Sikia kilio changu kinavyopenya pembezoni mwa jeneza lako. Mwanangu, naiona taswira sura yako iliyopo ndani ya jeneza mwanangu.
Wakina mama walijaribu kumtuliza Mama Ana ili wampeleke pembeni, lakini Mama Ana alikataa, alizidi kulia.
Jamani, niacheni nilie. Hivi ni kweli mwanangu amewekwa ndani ya jeneza? Acheni mwamshe, akijua ni mimi mama yake anaweza kuamka. Dunia itendi haki jamani, watoto wote watano nimewazika, nani atakayenizika mimi?
Hatimaye jeneza liliingizwa ndani ya kaburi, kisha wakaanza kurusha udongo. Kitendo hicho kilimuumiza sana Mama Ana. Alizidi kulia huku akijaribu kuingia ndani ya kaburi, ila walimwahi na kumshika. Lakini Mama Ana alifungua kinywa chake na kusema, niacheni niingie mnifukie pamoja na mwanangu. Niacheni jamani, naumia. Nilimpenda sana binti yangu.
Acheni nizuke naye angali nikiwa hai. Jamani, tumbo linaniuma mwanangu, nionee huruma. Amka mamako, nimeshindwa kuivumilia maumivu. Niko tayari tuondoke wote mwanangu. Dunia umenipa pigo kubwa sana, moyo wangu umeshindwa kulipokea. Dunia, nirudishie Maria wangu, japo nimkumbatie na kumbusu kisha umchukue. Kumbuka naumia mwenzenu. Mateso na maumivu ni siri ya moyo wangu, ila machozi yananibubujika yanaonyesha wazi jeraha lililoko ndani ya moyo wangu.
Dunia, dunia, dunia. Kama kweli dunia inatenda haki, nasubiri itende miujiza nimuone mwanangu tena.
Kama kulia nimelia sana mpaka machozi yameniishia na sauti kunikwama. Moyo wangu unauma sana, sioni raha kuendelea kuishi bila mwanangu Maria.
Mama Ana akiwa bado anazungumza, ghafla alidondoka chini huku jasho likimchuruzika. Watu walianza kumpepea, kumbe Dr. Felix naye alitoka kazini mara moja na kwenda kuhudhuria mazishi ya Maria. Ndipo Dr. Felix alisogea alipokuwa amelazwa Mama Ana. Basi Dr. Felix akampima mapigo ya moyo ya Mama Ana. Kabla hajatoa kipimo kile kifuani, alianza kutikisa kichwa chake huku akijisemea taratibu kabisa kwa sauti ya chini, aise, na huyu mama naye kafariki tayari. Hakika huu ni msiba juu ya msiba, maumivu juu ya maumivu, ila sijui ndugu zake watapokeaje msiba huu mzito. Pumzika kwa amani Mama Ana pamoja na mwanao. Tutawakumbuka sana, ila ipo siku tutaonana tena tukiwa na nyuso za furaha kama tutatenda yale ya kumpendeza Baba wa mbinguni. Amina. Naam. Baada ya wiki kadhaa kupita, hali ya Isa ilizidi kuimarika, hivyo akawa ameruhusiwa kurejea nyumbani. Alijawa na hasira sana Isa baada ya kuona marafiki zake wa karibu karibia wote walimtenga kipindi kile alipokuwa mgonjwa. Hakutaka tena kusikia neno rafiki katika maisha yake. Isa aliona ni bora akawa na urafiki na pesa tu, maana pesa ndiye rafiki wa kweli. Ukiwa naye utaburudika, ukimkosa utajutia. Isa aliamua aende nyumbani kwao. Aligundua kwamba kuna jambo ambalo liko ndani ya moyo wake na linazidi kumzunguka taratibu. Baada ya dakika 30 kupita, Isa alikuwa amefika tayari. Ndipo akaelekea alipo makaburi ya wazazi wake, akasimama katikati na kuanza kuzungumza. Leo nimeamua kurudi nyumbani, na sio kwamba nimesimama hapa mbele ya makaburi yenu enyi wazazi wangu kwa lengo la kuomba msamaha. Hapana, nina hasira na nyinyi. Maneno yenu mlioniachia naona yamegeuka kuwa laana kwangu. Ni kwa nini naugua magonjwa yasiyoeleweka? Sasa nasema hivi, hata nyinyi ndio wazazi wangu, ila sitakubali kuendelea kuwakumbuka tena katika maisha yangu. Naenda kuanza maisha mapya kabisa. Kama mtu yule ambaye hakuzaliwa na binadamu wa kawaida, nitakuwa na roho mbaya kupita kiasi. Sitasikiliza ushauri wa mtu, na hata siku nikifa pesa zangu ndizo zitakazonizika na wala sio ndugu yangu yoyote yule. Mlidhani nitakufa eh? Sasa nimepona. Kwaherini, endeleeni kupumzika hapo mlipopumzika. Isa kabla hajaondoka alitema mate katika makaburi hayo mawili ya wazazi wake, kisha akasonya kwa dharau na kuingia zake ndani ya gari huku akijisemea mwenyewe kwa sauti ya chini chini kabisa, mimi ndiye Isa Mapesa bwana, siwezi kufa leo. Kama nimelivuka bonde hili la uvuli wa mauti, basi bado nina miaka mingi sana ya kuishi hapa duniani. Nasemaje, saizi starehe zitanikoma. Pole kwa wale wote walionichukia, lazima wafe kwa presha. Isa akiwa ndani ya gari alikuwa amefungulia mziki kwa sauti ya juu sana, huku akiwa anatikisa kichwa chake kuashiria kwamba wimbo anaosikiliza umepenya vyema kabisa katika masikio yake. Lakini ghafla alikumbuka kitu, ndipo akapunguza sauti ya redio huku akizungumza mwenyewe. Yawezekana hata Rehema mke wangu akawa anahusika mimi kuugua ugonjwa huu wa kipuzi. Ukute kashaniendea kwa waganga wengine sana. Sasa kwa sababu yule mwanamke ana roho ngumu sana, sasa nitakachokifanya nitamuua kwa gharama zozote ile. Bahati nzuri nimeshapata taarifa kwamba yupo hapa hapa mjini Mwanza. Sitakuwa na huruma na Rehema. Nilishamwacha japo kuna wakati nilimkumbuka, ila kwa sasa siwezi kumfikiria kichwani mwangu shetani kama Rehema. Yaani nikimuua ndipo roho yangu itasuzika kana kwamba nimekunywa sabuni ya kuondolea madoa. Sasa hizi nafanya kile ninachojisikia mimi, nasema pumzika kwa amani Rehema. Kauli hii nimetamka kama salamu. Naomba zikufikie popote ulipo, jiandae kuitwa marehemu ambaye mwili wake hawataweza kuutazama mara mbili kwa lengo la kutoa heshima ya mwisho. Ghafla hali ya hewa ilibadilika jijini Mwanza. Wingu zito lilitanda angani. Upepo mkali nao ukaibuka mpaka kupelekea sahani ile aliyoishika Rehema ikaanguka na pesa zote alizosaidiwa. Ndipo Rehema alianza kuziokota huku akiwa anasema,
Nusu mtu nusu nyama tumo duniani. Mie nyumba ya udongo sihimili vishindo. Nimekumbwa na ukiwa mithili ya mfiwa, mwenye njaa hajui utamu wa chakula. Tembo kila miiba utatambua uchungu wake wakati wa kujisaidia. Natamani nirudi tena shule Rehema mimi, kwani elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho wala haina dari. Nampenda sana Juma mwanangu. Natambua wazi kwamba maskini na mwanaye, lakini tajiri na mali yake. Haya maumivu yangu nikiyasahau nacheka, nikikumbuka nalia.
Baridi ilizidi kutawala. Rehema alimkumbatia mwanae Juma ambaye ndiye kwanza alikuwa ameanza kutambaa pamoja na kusimama mwenyewe. Rehema alimtazama mwanae kwa jicho la huruma sana huku akizungumza,
Mwanangu Juma, jicho la moyo linaona mengi. Maneno ya mwenda wazimu hayana maana, lakini ni maneno pia. Mwanangu, hakika nimeamini kwamba mtenda mema hulipwa maovu. Si lazima kuzima taa ya mwenzio ili yako ionekane. Muda si mrefu nasi tutatabasamu mwanangu. Utaimba nyimbo za furaha huku tukishangilia na kuyasahau maumivu yote yaliyopita.
Kwa mbali jua lilianza kutokeza baada ya wingu zito kutoweka. Rehema akiwa bado ameshika sahani yake ya kuombea msaada, ghafla aliona gari ndogo zuri lililokuwa na rangi ya dhahabu. Ndipo aliposhuka mzee mmoja mrefu mweupe, ndevu zake zilipaka ina. Basi alianza kuzipiga hatua na kuelekea alipokuwa amekaa Rehema. Binti, habari yako? Hujambo?
Ndiyo, sijambo. Shikamoo mzee.
Marahaba binti. Mimi naitwa Mzee Omari. Naishi hapa hapa jijini Mwanza. Nilipopita hapa na gari mara ya kwanza nilikuona ukiwa unatetemeka sana huku machozi yakikudondoka. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia, nikaamua kurudi ili nijue umepatwa na nini binti mdogo kama wewe. Kwanza kuombaomba msaada barabarani. Nini kimekusibu?
Mzee Omari alinyamaza kidogo kwa lengo la kumpa Rehema nafasi ya kujibu mambo yale ambayo aliyauliza.
Rehema alisita kuzungumza kwa sababu alikuwa tayari ameshawachukia wanaume wote, na hiyo ni baada ya kubakwa. Rehema aliona wanaume wote ni sawa, wamezaliwa katika familia moja isiyojua maana ya utu ni nini. Hatimaye Rehema alifungua kinywa chake na kuanza kuzungumza.
Nianze kwa kushukuru mzee wangu. Umesitisha safari yako na kuja kunitazama hapa chini ya mti. Najua umejiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini mimi niko hapa nikiomba msaada. Ila kwa ufupi mzee wangu, mimi sina matatizo yoyote yale. Ila nipo hapa kwa ajili ya kutafuta pesa ya chakula na kumlea mwanangu basi.
Rehema alinyamaza, hakutaka kueleza ukweli juu ya historia pana ya maisha yake ambayo inaendelea kumtesa mpaka pale alipo. Mzee Omari Hakuridhika kabisa na majibu yale aliyoyatoa Rehema. Binti, mbona naona kama kuna vitu umeficha? Niambie, kwa sababu naona hata kitambaa chako cha mkononi kimeloa. Yatakuwa ni machozi tu ndio ambayo yameloanisha kwa kitambaa. Rehema alichukua kile kitambaa chake akakikamua matone machozi yakawa yanadondoka. Akaona sifiche kitu, basi alianza kumsimulia kila kitu kilichomtokea katika maisha yake. Baada ya nusu saa kupita, Rehema alivuta pumzi na kujitoa nje taratibu. Mzee Omari, hiyo ndio historia ya maisha yangu ambayo imepelekea mimi kuwa hapa. Mvua yangu, jua langu, kama kulia nimelia sana, na ndio maana unaiona sura yangu imepoteza mvuto. Nimejawa na maumivu karibu ya kila kona ya mwili wangu. Mzee Omari alikuwa kimya kabisa, huku machozi yakimbubujika. Hakuweza kuzizuia hisia zake juu ya manyanyaso yale aliyoyapitia Rehema. Mzee Omari alienda ndani ya gari akachukua kitambaa chake, kisha akayafuta machozi. Pole sana binti Rehema. Usilaumu dunia, kwani haina macho na wala haizungumzi. Ila walimwengu ndio ambao hawatendi haki. Wamejawa na viburi, wanafanya jinsi wanavyotaka. Narudia tena, pole sana binti. Nayaona maumivu yako ni sawa na yangu. Hivyo sitakubali uendelee kulimwaga chozi lako hadharani, sawa? Mzee Omari alipomaliza kuzungumza maneno hayo, alimshika mkono Rehema akamwambia aingie ndani ya gari, kisha wakaondoka wote. Baada ya lisali 1.5 kupita, Mzee Omari alisimamisha gari akashuka, kisha akamfungulia Rehema mlango naye akashuka ndani ya gari. Mzee Omari alimwangalia sana Rehema usoni. Rehema, hebu angalia mbele. Hiyo nyumba unaiona mbele ya macho yako ina vyumba viwili pamoja na sebule. Hivyo nimekupa wewe pamoja na mwanao, mtaishi humo kuanzia leo. Rehema hakuamini kabisa. Alihisi labda masikio yake yana matatizo, lakini ilikuwa ni kweli. Mzee Omari alishampa Rehema nyumba. Rehema alianza kutembea kwa kutumia magoti huku akiwa anaelekea aliposimama Mzee Omari.
Nashukuru sana mzee wangu. Nalia kwa furaha. Umeamua unistiri na kuyaficha makovu yangu katika nyumba hii nzuri. Kweli Mungu amtupi mja wake. Chura akitupwa majini hafi. Naamini hata mwanangu japo ni mdogo, ila ukarimu wako umemfurahisha hata nafsi yake pia. Chura alipo maji angali machache yakijaa hali. Kinachoniuliza mimi ni shida nazopitia katika maisha yangu. Kengele hailii bure mpaka mtu aichokoze. Kipofu haoni ila na maarifa. Jamani Rehema, mimi nakuomba sana Baba wa mbinguni, mbariki mzee huyu aliyebeba maumivu yangu na kuyapumzisha katika nyumba yake nzuri. Nasema hivi, ubarikiwe sana mzee wangu.
Rehema aliendelea kulia huku akiwa anatizama nyumba hiyo. Basi Mzee Omari alimshika Rehema mkono huku akimwambia, usilie Rehema, usilie Rehema. Nakuomba usimame. Ukiendelea kulia ni kama vile unatonesha madonda yako ambayo yalikutesa sana. Nakuomba tuingie ndani, nikuonyeshe mazingira kisha mimi niondoke niende nyumbani. Maana mke wangu ni mkorofi sana, hakawi kusema nilikuwa nafanya uhuni. Rehema alianza kutembezwa kila chumba huku akionyeshwa vitu vilivyomo pale ndani. Zoezi hilo lilivyokamilika, Mzee Omari alimwaga Rehema kisha akaondoka zake. Rehema alibaki mwenyewe pale ndani, akaanza kutabasamu kwa mbali huku akiwa anazungumza.
Hatimaye chozi la mnyonge limefutwa. Tazama, nimepewa nyumba kubwa sana. Huu ndio mwanzo mpya wa kufanya ulimwengu mzima utambue kwamba Rehema kazaliwa upya. Mwanangu Juma, kuwa haraka nikusomeshe mwanangu.
Namshukuru Mungu angalau sasa mbavu zangu zitaanza lala sehemu iliyo salama kabisa. Natamani Maria aje ashuhudie jinsi ninavyotabasamu mimi pamoja na mwanangu. Ile siku moja nitaenda kwa mama Ana, nimfuate aone ninapoishi. Najua atafurahi sana.
Msikilizaji, kukata tamaa ni dhambi kubwa sana maishani, hata kama umeteseka sana katika maisha yako. Ipo siku dakika moja tu itaweza kuyabadili maisha yako yote, ukasahau maumivu uliyopitia. Mshukuru Mungu pindi unapokumbwa na matatizo, na pia mshukuru Mungu huyo huyo unapokuwa na furaha katika maisha yako. Safari ya hapa duniani ni fupi sana, kila unapoifikiria ni wangapi waliotangulia mbele za haki, lakini wewe bado unasifuta pumzi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tenda wema angali ukiwa hai, muheshimu kila mtu, lia na mwenye shida, wafariji wagonjwa waliokata tamaa kabisa juu ya kupona kwao. Ilikuwa yapata majira ya saa 12 kamili za jioni. Kuna nyumba ilikuwa inawaka moto. Watu walijitokeza kwa wingi, wakaanza kumwaga maji, lakini wakawa kama ndio kwanza wanaokoleza moto, kwani ulizidi kuongezeka. Kwa mbali alionekana mwanamke mmoja akiwa anakimbia kuelekea eneo la tukio. Kumbe alikuwa ni Rehema anatoka dukani kununua mafuta ya kujipaka ili ngozi yake ipate kunawiri tena kama zamani. Ila Rehema alishangaa kuona nyumba aliyopewa inawaka moto angali mwanae yuko ndani kalala. Rehema aliona kama miguu yake imekuwa mizito, alitamani atoe mbawa ili afike mapema aweze kumwokoa mwanawe pekee katika maisha yake. Hatimaye Rehema alifika akakuta nyumba inazidi kuteketea. Alianza kulia huku akiwa anaomba msaada. Wakati Rehema akiendelea kulia, kuna kijana mmoja alisogea pembeni kidogo, akaanza kuzungumza na simu kwa sauti ya chini chini sana, huku akisema, "Aisee bosi Isa, naona tumefeli. Kumbe tumechumba nyumba, lakini Rehema hakuwepo ndani. Hivyo tutakuwa tumemuua mtoto peke yake kwa sababu moto ni mkali. Wanajaribu kuuzima lakini wanashindwa." Kijana huyo alipomaliza kuzungumza maneno hayo, alikata simu akaiweka mfukoni, kisha akaondoka zake. Wakina mama walimshika Rehema kwa nguvu zote kwa sababu alitaka aingie kumwokoa mwanae. Ila kwa bahati mbaya mama mmoja alidondoka, hivyo Rehema akakurupuka na kuingia ndani ya nyumba ambayo ilikuwa ikiwaka moto. Watu walishika vichwa vyao kwa mshangao, wasiamini ujasiri ule wa Rehema kautoa wapi. Baada ya sekunde kadhaa, Rehema alitoka akiwa amempakata mwanae. Cha kustajabisha, Rehema alikuwa ameungua vibaya sana, haikufaa hata kumtazama. Kuna mama alikuwa amesimama kwa pembeni, alijikuta akizungumza mwenyewe kwa sauti ya taratibu ya kwamba, hakika Mungu ni mkubwa, leo ndo nimeamini kumbe mtoto mdogo ni sawa na malaika. Hebu tazama, moto umeanza kuwaka muda mrefu, lakini mtoto hajaungua hata kidogo. Ila inaonekana kalia sana kutokana na hewa kuwa nzito, lakini mama yake kaingia sekunde chache tu, lakini. Mama huyo alishindwa kuvumilia, alianza kulia. Ndipo akakitoa kitambaa chake haraka, kisha akajifuta machozi. Hivyo hakuna aliyejua ya kwamba mama huyo kadondokwa na chozi mbele ya umati wa watu. Rehema alisimama katikati ya watu, kisha alianza kuzungumza.
Jamani, nisaidieni hata kunipeleka hospitali nikafie huko. Rehema, mimi nimekosa nini? Kwa nini kweli jamani furaha idumu kwangu? Najua kabisa huu ni mume wangu Isa kafanya unyama huu. Nikiwa dukani kanitumia ujumbe mfupi maandishi ya kwamba nisali sala zangu za mwisho. Sijui katoa wapi namba yangu mpya. Hivyo sikujua anamaanisha nini. Ndio kufika na kuta nyumba inaungua hivi. Mume wangu Isa, kikubwa kipi nilimkosea jamani eh? Juma mwanangu, ili pigo la safari hii siwezi kupona tena.
Rehema nguvu zilimwishia. Kumbe wakati huo alikuwa kwenye gari akipelekwa hospitali iliyopo karibu. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa AnkoJ_ pale Instagram.